Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunayemtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kila kitu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe hata mmoja awezaye kumuongoza wala kumuokoa. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Kwa kuwa wewe ni muweza, ya Rabbi, tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Tujipange, kila mmoja apambane na nafsi yake, tusiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Tufanye makosa kwa kuwa tumeteleza kama binadamu, lakini tusifanye makosa kwa kuwa tumezamiria kumkosea Mwenyezi Mungu. Ni mwingi wa huruma, lakini pia akiamua kuadhibu ni mkali wa kuadhibu. Na ukiamua kufanya makosa, ujue Mungu kama Mungu utakuwa hujapunguza chochote kunako ufalme wake na uwezo wake. Ni nafsi yako utakuwa umeitia hatarini, na siku ya Kiyama utajutia, na majuto haitakuwa suluhisho la kukuokoa na adhabu yake Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kabla muda hujaisha, kabla nafsi haijavuka kwenye koo. Tunapoanguka kwenye makosa tuwe wepesi wa kutubia, na tunapokuwa tuko kwenye toa yake Allah tumuombe atuthibitishe kwenye utiifu huyo mpaka pale tutaondoka dunia. Hivyo ndio tutafaulu duniani na akhera. Mungu tunakuomba tujalie sote, pindi wamoja miongoni mwetu atafikia mwisho wa uhai wao, ya Rabbi wape taufiki, wafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Naam.
Naam, bismillahi wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi ila qiyami saa.
Allah. Allahumma
Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين.
amin. Amin. Amin ya Rabb. Ya Allah.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة:
Naam.
أوجه الاختلاف بين أهل السنة وأهل البدع في باب الإيمان.
Naam. Awjuh al-ikhtilaf baina ahli sunnati wa ahli al-bid'a fi bab al-iman. Insha Allah leo tunaanzia hapo. Sheikh anataka tuoneshe picha ya tofauti kunako fahamu ya watu wa sunna, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin, na watu wa bid'a kwenye masuala ya imani. Kwa lugha nyingine ni yale yote ambayo tumemaliza siku tunayasoma, lakini hapa Sheikh anatufanyia nini? Biikhtisarin shadid, kwa ufupi ili aweze kueleweka zaidi. Mwe mnaita resume kwa Kifaransa. Naam.
فرق أهل السنة وأهل البدع في باب الإيمان.
Faraka ahlu sunnati ahla albid'i.
أهل البدع في باب الإيمان في مسائل كثيرة.
Naam, watu wa sunna, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, kama naiomba hii dua mara nyingi ni kwa sababu tuko zama mbaya, tuko zama za mwisho mwisho, kiama kiko karibu, na ushahidi wa kuwa kiama kiko karibu ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, bu'ithtu ana wasaa kahatain. Mtume alisema hivyo, alisema nimetumwa mimi na Mungu kama mtume katika umma huyu, nikija na ambatana na kiyama, yani uji wake mtume na kiyama ni kama wanakuja pamoja. Akasema tunafuatana hivi, akaashiria kwa vidole vyake viwili, asababatu wal wusta, hichi cha kushahidilia na hichi cha katikati. Wakafasiri wanachuoni wakasema mafuhumu ya hadithi hii maana yake ni kwamba kama wote utasema huyu ndio mtume kwa kuwa ndio kiko mbele, alafu kiama ni hiki, basi wakati ule mtume alisema tofauti yake yeye kiama kufika ni haka, kwa sababu haka kakijaa ndio zinakuwa biko sawa. Sasa wakati mtume anayasema hayo ni kabla ya miaka 1400, akaashiria hivi. Sijui kama naeleweka ile lugha, kabla ya miaka 1000 na ngapi na 400 hivi, mnadhani katakuwa kako hivi hivi tena? Maana yake inawezekana tuko humu mlala salamu. Ndio maana ishara za kwamba kiama kiko karibu ziko wazi. Ashratu saatu sughra nyingi, alama za kiama ndogo ndogo nyingi, zaidi ya 90% alizozitaja mtume zilishatokea, na alama za kiama kubwa kubwa nyingi zilishatokea, zilizobaki ni chache. Kwa hiyo hautopona isipokuwa kama utakuwa umeshikamana na mwenendo wa mtume wetu Muhammad ala fahmi salafi salih, ushikamane na mwenendo wa mtume sawa na gisi walivyoelewa mwenendo wake waja wema waliotutangulia kuanzia maswahaba, walivyoelewa ndio wanaofuata. Na hiyo ni usia alituhusia Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, ambaye tumesema ndio madhehebu yetu, nadhani mnakumbuka. Alisema la yufliha, wa fi riwaya la yusliha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluhat awwaluha, hawatofaulu, hawatokuwa sawa wa mwisho mwisho katika ummati Muhammad sallam, isipokuwa pale watafata nyayo na mwenendo wa kile kilichowaokoa wale waliokuwa mwanzo wa umma huyu, kwa maana maswahaba. Sawa jamani? Na iko hadithi mdhaifu ambayo mtume anasema ashabi kanujumi bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Ni hadithi dhaifu, mashehe wengi wameidhoofisha akiwemo Sheikh Albani, lakini tafsiri yake ya maneno ni sahihi, ingawa hadithi ni dhaifu, kwamba mtume amesema ashabi kanujum, maswahaba wangu kwenu nyinyi ni kama nyota. Kwa nini ni kama nyota? Kwa sababu zamani apajaja nini mnaita nyinyi apajaja radar, au kwa lugha nyingine apajaja nini busol. Zamani nyota ndio walikuwa wanatumia wenye kusafiri. Sijui kama mnaelewa hilo, eh? Na mpaka dunia ya leo wadereva wa maboti kwa sababu hawana radari, hawana busole, wanatumia nini? Nyota. Kwa hiyo mtume akasema hivi kwamba maswahaba zangu kwenu nyinyi wa mwisho mwisho ni kama nyota, bi ayyihi muktadaitum, yoyote katika maswahaba mtakayemuigia, ihtadaitum, mtaongokewa. Na ndio yale maneno mashehe zetu wanatuambiaga fi'lu sahaba hujjatun alayhi, tendo aliyotenda sahaba kwetu ni nini? Ni hoja, inatosha kuwa dalili pindi ambapo litathibiti kwamba ile alipolitenda sahaba, maswahaba wengine waliridhia wakakubali, hakuna mtu atakuja leo wabishi. Kwa hiyo ni lazima tufate nyayo na suna za mtume wetu Muhammad, so hapo ndo tutaokoka. Kwa hiyo hapa Sheikh anatufanyia iktiswar anaposema faraka ahlu sunnati ahla albid'ah, watu wa sunna wamefarikiana, wametofautiana na watu wa bid'a Kwenye maswala ya iman, fi masaili kathira, katika masala nyingi. Miongoni mwa hizo,
فمن هذه المسائل ما فارقوا فيه عامة المخالفين
naam, katika hayo maswali mengi waliojitofautisha nayo, yako yale ambayo walijitofautisha na amatul mukhalifin, na kundi kubwa la wale walioenda kinyume na mafunzo ya dini, au walioenda kinyume. Hapo hatujataja kundi lolote mwa yale tuliyoyataja. Walioenda kinyume wametofautiana na walisunna. Wa minha ma faraku,
فيه قول المرجئة،
naam, na kuna yale ambayo walisunna wametofautiana na kundi la Murji'a tulilitaja jana. Naam.
ومنها ما فارقوا فيه قول الوعيدية.
Naam, na kuna yale ambayo wamefarikiana, wametofautiana na kauli ya Alwaidia ambayo tulisema ni wanani? Alkhawarij wa man walmu'tazila, tuliwataja jana. Na Mu'tazila jana hamkuuliza man huwa muassisu madhhabu almu'tazila, jana hamkuliuliza hilo swali. Muassis, muanzilishi wa madhhabu ya almu'tazila, hapana alkaramia. Hey. Muassis wake anaitwa ni Wasil Biswad, Wasil ibn Ata al-Ghazali, Wasil ibn Ata al-Ghazali, ambayo madhehebu hiyo ilianza kwenye nusu ya karne ya pili kule Basra, Iraq. Ni kweli Iraq ilikuwa ni fitna fitna, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi sahihi, mtume alikuwa mara nyingi yuko Madina akitoa mawaidha, anawaambia maswahaba, alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, wa ashara ila jihati al-Iraq. Hadithi iko, mtume alikuwa anasema fitna itatokeaga huko, alafu anaonesha ngambo ya Iraq. Kwa hiyo kundi nyingi potofu potofu ni Iraq. Hata hawa wengine hao wanasema yao Iraq pia wanaitukuza sana zaidi hata ya Maka, zaidi ya Al-Kaabatul Musharraf. Iko sehemu inaitwa Karbala, zalo jina mshalisikia sana. Hao wanakuambia ile ardhi ya pale ni bora kuliko hata ardhi ya peponi. Yani fitna fitna nyingi ni kule. Naam. Na Iraq ni nchi ambayo Wasuni ni wachache sana sana kiidadi, ama hao ahlul bid'a ndo wengi. Na yule aliyokufa, Mwenyezi Mungu amrehemu na amjalie awe katika mashuhada, alikuwa ni mmoja miongoni mwa ahlus sunnati wal jamaa, hata kama alikuwa na ya kwake, lakini alikuwa ni mmoja miongoni mwa ahlus sunnati wal jamaa. Na kwenye zama zake bid'a zilikuwa Iraki zikama zimepungua sana, lakini leo baada ya kumuua, sababu wenye wako pia ni hao hao watu wa bid'a, ni uchafu kwenda mbele. Mwenyezi Mungu aiokoe ile nchi. Naam.
ففارقوا عموم المخالفين في باب الإيمان في ثلاث مسائل.
Naam. Kwa hiyo tunachukua kundi la kwanza, maana pale tumepataja kama makundi manne. Kundi la kwanza ambalo ni amatul mukhalifin, yani kundi la watu ambao walienda kinyume na sheria ya dini na sunna, wametofautiana na maswahaba, wametofautiana na sunnati wal jamaa. Kwa hiyo hilo ndo tunaanzia la kwanza. Hilo limetofautiana na watu wa sunnati wal jamaa kwenye mambo mangapi? Matatu. La kwanza,
المسألة الأولى أن أهل السنة يرون أن الإيمان يتجازأ ويتبعض.
naam, tulizungumza hayo kwamba msimamo wa sunnati wal jamaa ni kwamba hum yarauna anna al-imana yatajazzaa wa yatabaaf. Tulikubaliana hivyo kwamba imani huwa inakuwa ni sehemu, si ndio hivyo? Yani ni vipengele, na imani yatabaaf, kwa maana imani sio kitu kimoja kiko tu hivi, hapana. Kuna wakati inaongezeka na kuna wakati inaondoka sehemu na panabaki sehemu nyingine. Ndio msimamo wa sunna wal jamaa. Na kuna nyakati inafikia inaondoka yote. Tulisema wakati gani? Wakati gani? Ukiritadi. Ukiritadi, ukitoka tu ndani ya dini, hapo imani yote imekwenda. Lakini kwa ukifanya madhambi, makosa, imani inashuka. Ukifanya matendo mema, kujikurubisha kwa Mungu, imani inafanya nini?
Hapana.
Huyo ni msimamo wa sunna wal jamaa. Ama wao hao amatul mukhalafin, kundi la hao watu wenyewe wako tofauti na sisi, wanasema imani ni kitu kimoja, hakiachani, kwa sababu kimejengeka na vipengele kile vimeshikamana, ikiondoka inaondoka yote, haiwezi kubaki. Naam.
فيذهب بعضه ويبقى بعضه خلافا لعامة المخالفين.
Naam, hiyo ndio msimamo wa sunna wal jamaa. Inawezekana imani sehemu fulani kaondoka, sehemu nyingine ikabaki.
Hiyo ni msimamo wa Sunna wal Jamaa, tofauti hao wengine. Fa innahum la yaruna dhalika ala ma taqaddama. Tulisema hivyo. Wao hawaoni hivyo. Wanasema imani ikiondoka inaondoka yote. Nadhani mnakumbuka zile lugha zao eh? Alhamdulillah. Ya pili,
Almas'alatu thaniya anna al-imana inda ahli sunnati yazidu wa yankus.
naam. Naam, sisi tunakubaliana hivyo kwamba iman inda ahli sunnati yazidu wa yanqus. Iman katika watu wa sunna huwa inaongezeka na huwa inafanya nini? Inapunguka. Iman japokuwa tuliyataja. Man yutina dalilan min alquran ala ziyadati aliman? Nani atatupa dalili mqurani aya ya kuonesha kwamba iman inapanda, inaongezeka? Man yakra alaya? Alayat fiha kathira. Aya ziko nyingi. Naam, suratu Al-A'raf fi ay aya? Ikra. Ikra. Ay sura kul? La la, laysa suratu Al-A'raf ya shaykh. Suratu Al-Anfal. Naam, suratu Al-Anfal. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Iman
Naam, Mungu mwenyewe anasema zadatuhum iman. Wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu wa imani inafanya nini? Inapanda. Na katika suratul Fath Mwenyezi Mungu anasema nini? Aya ya mwanzo katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan wa yansuraka Allahu nasran huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imani.
mubina wama ta'akhkhara mustaqim aziza liyazdadu ma imanihim
Dalili ziko wazi na ziko nyingi sana.
sawa
Yeye Mwenyezi Mungu ndio ameteremsha utulivu katika nafsi za waumini, liyazdadu imanan maa imanihim, ili iongezeke imani sawa na imani yao waliyokutwa nayo. Kwa hiyo Qur'ani imetaja aya ziko nyingi sana aya kama hii. Lakini nikikuuliza nipe dalili ya nuksanul imani, utaipata ndani ya Qur'ani? Aya yenyewe iko wazi, Mungu anasema imani inashuka. Sio rahisi kuipata mpaka ufanye istinbatun qawi, yani mpaka uzamilie utafute hikma. Lakini majibu mafupi kama wanafunzi ni kwamba kila kinachokubali kuongezeka lazima kikubali kufanya nini? La shaka. La shaka. Kila kinachokubali kuongezeka lazima kukubali kupunguka. Ndio maana pia huwa inapunguka. Naam.
wayatafadala ahlahu fihi
Na sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa sio tu hilo kwamba imani inaongezeka na inapunguka, hapana. Lakini msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa anna al-imana indana yatafaddalu bainana, kwamba imani katika Waislamu, msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa haiko sawa kwa watu wote. Imani yako sio kama ya mzee, wala ya mzee sio kama ya mzee hapa, wala ya kwangu mimi sio kama ya ule. Bila shaka tunashindana, lakini msijitakase ukasema mimi nakushinda imani. Msifanye hivyo. Mwenyezi Mungu peke yake anamjua nani mwenye imani zaidi ya wengine, lakini haiwezi kuwa sawa. Ila sote tunakiri kama imani ya maswahaba inashinda, nadhani hapo hatupingi, na tunakiri kwamba imani ya mtume inashinda, tunakubali hapo ndio hivyo bila shaka. Ama sisi kwa sisi Mungu mwenyewe ndio anajua. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijitakasi sana, Mungu yeye ndio anamjua mcha Mungu ni nani kati yenu. Naam.
wala yara dhalika ammatun ahla albid'i.
Hao wengine wanasema imani sisi wote kwa Uislamu ni moja, sisi wote tuko sawa, na ushahidi sisi wote pepo tutaingia sote. Tena sharti ya kuingia peponi kwa sisi na maswahaba na mtume ni huruma wa nani? Ndio dalili yao. Na wanakupiga ile hadithi ya mtume aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waalamu fima maana alhadithi, mtume alisema waalamu annahu la yadkhul ahadun aljannata bi'amalihi qalu wala anta ya rasul Allah qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati. Mtume alisema, Yesu anawaambia maswahaba, na muelewe ya kwamba hakuna yeyote atakayeingia peponi kwa sababu ya matendo yake. Hakuna hata mmoja, hakuna mtu ataipata pepo juu ya matendo yake, yani matendo yake ibada. Maswahaba walikuwa sharp, wakamwambia ya Rasulullah, wala hata wewe, kwa sababu mtume kwenye ibada alikuwa hana mfano, yani hata wewe mzee. Mtume akamwambia wala ana, hata mimi, illa isipokuwa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anihurumie, kwa huruma wake ndo aniingize peponi. Kwa hiyo wao wanachukuliaga hiyo hadithi hapo kwamba hata mtume amejikatalia. Kwa hiyo sisi wote tutaingia peponi kwa huruma wa nani?
Kumbe tuko sawa. Kwa sababu gani? Kwa huruma wa Allah wanakupiga hadi aya, wanakuambia Mungu amesema mwenyewe wa rahmati wasi'at kulla shay. Sio Mungu alisema na huruma wangu umefikia kila kitu. Kwa hiyo tuko sawa, lakini sio kweli. Msimamo wa sunna ndio sahihi kwamba imani indana yatafadhali. Imani haiwezi kuwa sawa kwa watu wote. Aliyoingia dini leo hawezi kuwa sawa sawa imani na yule ambaye yuko ndani ya Uislamu anasali anafuata mawaidha zaidi ya miezi miwili. Haiwezekani. Haiwezekani. Naam.
بناء على أصلهم سابق في أن الإيمان لا يتجزأ.
Naam, na kwa nini wanapinga? Ni kwa sababu ile tusema jana, kwa sababu wao walishajenga kwamba imani haiwezekani iwe masehemu sehemu, haigawanyiki, yani kwa lugha nyingine sawa na wao. Sheikh al-Islam wamewakosoa, wanasema nini?
وبهذا يتبين الجواب عن شبهة أهل البدع من الخوارج
Ahla al-bid'i. Naam.
والمرجئة
Naam. Wa ghayrihim mimman.
وغيرهم ممن يقول إن الإيمان لا يتبعض ولا يتفاضل ولا ينقص.
Naam.
قالوا لأنه إذا ذهب منه جزء ذهب كله، لأن الشيء المركب من أجزاء متى ذهب منه جزء ذهب كله.
Naam. Naam.
ومن هذا الأصل
Tashaabat.
تشعبت بهم الطرق.
Naam.
وأما الصحابة وأهل السنة والحديث فقالوا إنه يزيد وينقص.
Naam. La shak, la shak. Na huyo ndio msimamo sahihi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, kwa hiyo majibu tunayapata kutokana na shubha yao watu wa bid'a, hasa makhawarij na murji'a na wengine kinyume yao, ambao kwenye msimamo wao wanasema kwamba hakika ya iman haikubali kugawanyika na vile vile haikubali masuala ya kuongezeka na kupunguka, wala si kwamba eti imani tunazidiana. Wao wanasema hivyo. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Wanasema li'annahu idha dhahaba minhu juz'un dhahaba kullu. Kwa sababu kawaida ya imani sawa na fahamu yao, ikiondoka sehemu hakuna itakayobaki, itaondoka yote. Kwa sababu wakatoa dalili yao kusema li'anna shay'a al-murakkab min ajza, kwa sababu kitu ambacho kimejengeka kwa vipengele pengele fulani, ukitoa tu kimoja vyote vinakwenda, yani vyote vinakufa.
Zote.
Kuna vitu fulani ambavyo kawaida vinakuwa ni kuna vitu ambavyo kimaumbile ukitoa hemo kimoja na kingine kinakuwa hakina kazi, kama saa vile mfano. Bila shaka ukitoa pili haitatumika, si ndio hivyo eh? Lakini sio kila kitu kwamba ukitoa kimoja kinakuwa hakina. La, kuna vingine unaweza ukatoa na kikabaki. Mfano gari, ukitoa parabrise haitatembea, itatembea. Kwa hiyo haijao maana kwamba eti hata ukitoa moteri haitatembea. Hamjaziona gari haina moteri na inasukumwa na inakwenda, itatembea. Kwa hiyo sio kila kitu kwamba ukitoa hiki na hiki, hapana, sio hoja. Naam, na vile vile wakaendelea wakasema kwamba kutokana na huyo msimamo wao huyo kwamba imani haigawanyiki, hatuzidiani, haiongezeki wala haipunguki. Kutokana na msimamo ndio na makundi mengine yalitokea hapo katika makundi ya Murji'a yale tuliyotaja jana, ikiwemo Ashaira, ikiwemo Jahmia, ikiwemo na Murji'atul Fuqaha na mengine, nadhani mnakumbuka. Ama msimamo wa sunnati kuanzia maswahaba mtume wetu Muhammad, kwa ndio masalafu saleh, ndio waja wema waliokaa kwenye madrasati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na maswahaba walisomea wapi vile kwa mtume? Walisomea wapi?
Msikitini.
Msikitini. Na ndio maana masheikh wanatuhusia sana, wanasema kwamba qira'atu fil masjid fihi baraka. Kisomo chochote utasomea, hata ikiwa ni masomo ya mnaita ya kizungu, ukija kufanya revision du cours, kujikumbusha, lakini ukaenda kusomea msikitini kwa sharti pasiwi fujo, kuna baraka kubwa sana sana sana, tofauti na kukaa chumbani au barabarani. Kwa ushahidi, hata maswahaba walisomea msikitini, hata mashehe wakubwa walisomea msikitini.
Sawa.
Na sunna ya zamani iliyokuwepo Muislamu, tumekuwa tunaona kila sehemu walikuwa wakijenga msikiti, pembeni kuna masomo ya nini? Ya Qur'an. Ilikuwa hivi hivi ndio inapotea hivyo sunna. Lakini zamani mpaka tumezaliwa si wa nyuma, wakijenga msikiti hapo watakuwa masomo ya Qur'ani karibu, kwa sababu walikuwa yani waliyatoaga msikitini kutokana na uslubu wa masomo, wakayajengea karibu na nini? Na msikiti. Leo yako inapotea, hii sunna iko inapotea. Naam.
Almas'alatu thalitha
Naam. Kwa hiyo maswahaba, watu wa sunna, watu wa hadithi pia Wote wanasema wal imani yazid wa yankus. Ya tatu ambayo ni tofauti na hao nini? Annahu
أنه قد يجتمع في الرجل عند أهل السنة كفر وإيمان
hasbuk. Msimamo wa sunnati wal jamaa ni kwamba tunakubali na tunaamini kwamba mtu mmoja Muislamu, kwa lugha nyingine, inawezekana huyo Muislamu akawa na sehemu ya ukafiri na akawa na Uislamu. Hii lugha inaeleweka? Akawa na ukafiri na akawa na Uislamu. Nini maana ya ukafiri na nini maana ya Uislamu? Kila kitendo chochote ambacho ni ibada, ambacho kinaitwa taa, yani chochote kikifanya unatakiwa upate thawabu, hicho kinahesabiwa katika imani. Kwa sababu kumbuke kwamba sisi kwenye msimamo wetu katika imani tunasema na matendo. Sio mnakumbuka eh? Tulisema ni kaulu bil lisan wa intiqadu bil qalbi wa amalu bil jawari.
بالجوارح
Kwa hiyo na matendo ni katika nini? Katika imani. Kwa hiyo kila kitendo ambacho ni ibada kinahesabiwa katika imani. Kama vile vile kinyume chake, kila kitendo ambacho ni maasi, yani ambacho ni dhambi kwa lugha nyingine, kinahesabiwa ni ukafiri, kwa sababu neno kufrun mkiarabu limetoka katika fi'il kafara yakfuru, kafirun. Na kafara maana yake ni nini? Kupinga. Kwa hiyo ukimwambia mtu wewe ni kafiri, tafsiri yake kwamba wewe ni mpingaji. Mpingaji wa nini? Haukubali kama Mungu ni, ndio maana tunaita wale ni makafiri. Sio imeeleweka eh? Maana leo kuna watu ukimwambia wewe ni kafiri anataka kupigana ngumi, je wewe ndakueleke. Nadhani kwa hizo lugha. Kwa sababu wao ufahamu wewe nenda kwingine. Anambia hapana, kafiri maana yake ni kila anayepinga kama Mungu sio mmoja. Kwa hiyo na kila maasi utakayofanya yanachukuliwa kama ni kufuru, kwa sababu asili ya dini ya Kiislamu imekukataza wewe kufanya nini? Kuasi, kufanya madhambi. Sasa ukitekeleza ni kwamba umepinga ile amri, lile katazo. Sio nimeeleweka? Kwa hiyo hii lugha hapa wanasema kwamba msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa kad yajtamiu fi rajulin inda Ahlus-Sunnah wal Jamaa kufru, ai shi'bil kufr, yani sehemu ya ukafiri, kwa maana madhambi na makosa, wa iman, na sehemu ya iman kwa maana taat. Nadhani nimeeleweka eh? Naam. Au wakati mwingine washirku wa tauhid,
وشرك وتوحيد.
na wapo, nadhani wazee wangu ni mashahidi. Muislamu anaweza kuwa na tauhid na akawa anafanya baadhi ya shirki. Unamkuta anakubali Mungu ni mmoja, hakuna pasia kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu, lakini si ajabu nasikia ametia zindiko kwake, si wapo? Au amevaa irizi, na irizi inatokana ni shirki, zindiko ni shirki, lakini pamoja na hivyo anakubali tauhid. Kwa hiyo huyo mmoja ana tauhid na ana nini? Ana shirki. Naam.
وهذا ما دلت عليه النصوص كقوله تعالى:
Naam, kama aya hiyo Mungu ametoa suratu Yusuf aya 106. Mungu anasema nini?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Naam. Naam, ukipata muda mrejee kwenye tafsiri ya hiyo aya mtapata faida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu washirikina kwamba wengi miongoni mwao hawamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawamuamini nini? Hawamuamini kunako alama na dalala zenye ziko wazi miongoni mwa aya na yale ambayo Mwenyezi Mungu yanaonyesha uwezo wake mkubwa. Hawayaamini hayo kwa sababu wengi wanafikiri wanamshirikisha, wanajikuta wameabudu masanamu, wanajikuta wanatafuta tena ulinzi mwingine, wakati sote tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotaka kiwe kinakuwa na asichotaka kisiwi haki. Kwa nini watu kumshirikisha sasa? Naam.
وقد خالف في هذا العامة أهل البدع وأنكروه
Wa ankaru. Naam. Bal dhahaba al-khawarij annahu,
أنه لا يجتمع في الشخص الواحد طاعة ومعصية.
nadhani mnakumbuka msimamo wa makhawarij. Wao walisema wazi, haiwezekani mtu mmoja awe mtiifu na afanye madhambi. Yaani unatakiwa Muislamu safi bila dhambi hata hii. Na ndio maana wao wanakuambia wewe ukifanya tu kosa kubwa ukafa bila kutubu unaenda wapi? Hakuna vya gosha tu ni motoni. Huo ni msimamo wa makhawarij. Naam.
يقول الإمام ابن القيم الجوزي رحمه الله رحمة واسعة: وها هنا الأصل آخر، وهو أن الرجل قد يجتمع فيه كفر وإيمان وشرك وتوحيد وتقوى وفجور.
Naam. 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 Watakuwa fujur. Mtu mmoja katika Uislamu anaweza kukutana ana imani na ana ushirikina, na vile vile ana ukafiri, ana ushirikina, ana tauhidi, ana ushirikina, watakuwa fujur. Na wakati mwingine utakutana na kaucha Mungu, na wewe kesho unakutana amefanya maajabu. Wapo. Naam.
Wa nifaqun wa imanun
Wanifaqu wapo, unamkutana ni ana kaunafiki fulani, kama alivyosema Mtume, idha hadatha kadhaba, katika alama za mnafiki.
kadhaba.
Lakini Muislamu ana imani, anafunga, anasali, lakini muongo. Anafunga, anasali, anatoa sadaka, lakini akipewa amana afikishi. Kwa hiyo anakaa imani, lakini ana nini pia? Ana unafiki. Naam, sisi tunaamini hivyo. Naam,
Wa hadha min a'zami usuli ahli sunna wa khalafahum fihi ghayruhum min ahli albid'i kalkhawarij walmu'tazila walqadariyya
sisi tunakubali hivyo. Naam, naam, kal khawarij wal mu'tazila wal qadariyya, tutakuja kuwasoma na hao, maana hatujawafikia. Wa mas'alatu
khuruj ahli alkabair min an-nari wa takhlidihim fiha.
wao wanapinga haya makundi yote potofu hawakubali kama ashabul kabair, watu ambao watakufa wana madhambi makubwa na hawakutubu, wao hawakubali kama watatokaga motoni. Yaani masuala yale ya shafaa, ya kutetewa na mtume, ya kutetewa na familia, au ya msamaha wa Mungu, wanakuambia kule Mwenyezi Mungu ametia tu ni nyumba hizi mbili, manake ni pepo na nini na moto, hakuna ya tatu. Na ukiwaambia ashabul araf, wanakuambia ashabul araf mwisho wao wapi? Peponi. Nadhani ashabul araf wanaeleweka. Wanaeleweka baada ya kuwa watu wa motoni wataingia motoni na wa peponi peponi. Mungu atujalie miongoni mwa hao.
Amin, amin.
Kuna watu ambao Mungu atawatia juu, yani kwenye ukuta unaogawa pepo na moto, watakuwa huko juu. Starehe ya peponi haiwafikii na adhabu ya motoni haiwapati. Alafu Mungu anawapa uwezo, wanaona hali ya huku na wanaona hali ya huku. Wanaona gisi jamaa huku motoni wanaadhibika na wanaona gisi watu wa peponi huku wanastarehe. Watakaa pale muda anaojua Mungu. Na hao ashabul araf ni wale ambao matendo yao mema na maovu kwenye mzani yatakuwa yako sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kusema ingie peponi wasubiri ruhusa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ataweka muda anaojua Mungu. Na ukitaka faida kasome Suratul Araf utaelewa yako Mungu ameyataja. Ziko hata aya Mungu mle anasema wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma qaumi dhalimin. Wakigeuka wanatizama sura zao, wakitizama wale watu wa motoni, wanasema Mungu usitujalie tuko pamoja na watu madhalimu, huko hatutaki, huko hatutaki. Hatutaki huko, hapana, sisi tunataka huko. Mtihani mzako anapiga supu huku unawatizama, alafu una ruhusa ya kuteremka. Na wengine wanaungua huku, afadhali yenu nyie huko, nyie hamjafikiwa. Huko unawatizama na hauna ruhusa ya kuingia huko. Muda anaujua Allah, lakini na hao mwisho wao ni peponi. Mungu atakapotoa na mwingine huko. Kwa hiyo hawa makundi potofu wanaona kwamba nyumba ni mbili tu. Kwa sababu na hawa ashabul araf wataingia ni wapi? Peponi. Kwa hiyo hakuna ya kwenda huko na huko. Mbaya zaidi ni lile tusema jana. Wao wanasema haiwezekani mtu uingie koti. Ima uingie peponi au uingie wapi? Motoni. Kwa hiyo watu wenye madhambi makubwa wakifa wakaingia motoni sawa na msimamo wao kwamba hawatotokaga. Na hiyo ni ongo. Tulisoma hadithi Mtume anasema yukhraju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman.
Min al-iman
Atatolewa motoni yule atakayekuwa yuko na imani ndogo, hata ikiwa ndogo sawa sawa na nini? Na punja ya muhindi au kichwa cha sisimizi. Maadamu una imani, Mungu itafikia wakati mwenyewe atatoa amri wa kutoe na wewe ndio kaingie peponi. Naam.
mabniyatun ala hadha al-asl.
Naam.
Wa maana qawlihim yajtami'u fihi kufrun wa imanun ila akhirih, ay tajtami'u fihi shu'bul kufr, sha'b al-kufr,
Naam. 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 Shi'ab al-kufri, shi'ab al-iman. Limadha? Fa inna al-ma'asi.
fa inna al-ma'asi min shu'b al-kufri wa ta'ati min shu'b al-iman, wa kulli shu'batin min shu'ubi al-kufri tusamma kufran,
Naam. Naam. Kullu shu'batin min shi'ab al-kufri tusamma kufran.
kufran
Naam. Wa kullu shu'batin min shu'ab al-iman tusamma, tumeshafasiri hayo.
imanan.
Naam.
Fahadha mujmalu ma faraqa fihi ahla sunnati ahla albid'i umuman fi bab al-iman.
Mujmal au tumemaliza. Twende kundi la pili.
Wa amma ma faraqu fihi al-murji'a ala wajhi al-khusus fa fi thalath masailin.
Thalathi masail. Naam, tutizame sasa tofauti kati ya Ahlusunnati na Murji'a. Na wao pia ni kwenye mambo mangapi? Matatu. La kwanza,
Almas'alatu al-ula, yara
naam, yara ahlu,
ahlu sunnati dukhulu al-a'mali fi musamma al-iman, bainama la yara dhalika al-murji'a.
ndio tulisema hivyo Ahlusunna wanakubali kwamba matendo ni katika imani. Ama Murji'a wenyewe wanasema katika imani matendo sio lazima, hayamo. Moja hili.
Qala Sufyan,
قال سفيان الثوري رحمه الله رحمة واسعة:
kigogo huyo katika maaimatul hadithi, Sufyani Ath-Thauri ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa Sunnati wal Jamaa, tena tegemevu. Amesema nini?
خالفنا المرجئة في ثلاث:
Hifadhini hayo, hifdhi ya jamaa. Sufyani Thauri katika Rijalul Hadithi anatueleza kwamba Ahlus Sunna wametofautiana na watu wa bid'a kwenye vitu vitatu. Akaanza la kwanza akasema, nahnu naqul al-imana qawlun wa amalun wa hum yaquluna qawlun.
وعمل بلا عمل،
Nadhani mnakumbuka sisi tunasema kwamba imani ni matamshi kwa ulimi na matendo. Wale wa kundi potofu Murji wanasema matendo hapana. Moja hili. La pili, wa nahnu naqul yazid na wa hum yaquluna.
وينقص، لا يزيد ولا ينقص.
Naam, nadhani mnakumbuka hilo. Ya tatu, wa nahnu naqul
نحن مؤمنون بالإقرار،
bil iqrar wa hum yaquluna
نحن مؤمنون عند الله.
inda Allah. Nadhani mnakumbuka. Sisi tulisema kwamba mtu ni mwaminifu kwa kukiri, na ndio watu tunasemaga nakiri kwa moyo, ndio imani ya Sunna wal Jamaa. Ama wale murja sio vya hivyo. Kule kwa Mungu ndio kitaeleweka kule. Kule ndio kitaeleweka kama kweli wewe ni mwaminifu au wewe ni mnafiki au ni kafiri. Haina haja ngoja kusema. Naam.
ومسألة إخراج العمل من مسمى الإيمان هي عمدة، هي هنا قد كتبت هي، نعم، هي عمدة قول المرجئة الذي أجتمعت عليه طوائفهم كما تقدم تقرير ذلك.
Huwa au mimi ndio naona vibaya. Maktubu hiya. Naam, fi kitabu maktubu huwa.
هنا هي
Naam, wa hiya la budda an takuna hiya li'annaha mas'ala, mas'ala muannath, wa mas'alatu ikhraj al-amal min musamma al-iman.
مؤنث. ولذا قال بربهاري رحمه الله رحمة واسعة: من قال الإيمان قول وعمل يزيد وينقص فقد خرج من الإرجاء أوله وآخره.
Madha qal? Naam. Naam. Wa akhiru. Naam. Kila Muislamu atakayekuwa itikadi yake ni hiyo kwamba imani imejengeka na matamshi na matendo na inaongezeka na inapunguka, huyo yeye anakuwa yuko mbali sana na kundi la Murji'a. Huyo maana yake ni Muislamu safi. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Na masala ya pili,
المسألة الثانية: أهل السنة لا يقطعون لأحد من المسلمين بالإيمان الكامل
naam, nadhani mnakumbuka tulisema kwamba msimamo wa Sunna wal Jamaa annahum yastathnuna fil iman. Msimamo wa Sunna inajuzu mtu kusema mimi ni mwaminifu insha Allah, kwa sababu neno insha Allah si kwamba unashaka na imani yako, lakini unahofia usionekane kama unafanya nini, unajisifu na kujitakasa, sawa eh? Lakini wao wanasema hakuna vya insha Allah, ni kusema tu mimi ni mwaminifu tena imani iliyo kamilika bila ngoja kufasiri, wakati si kweli. Naam,
ولا ينفون عنه أصل الإيمان.
ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa, la yanfuna anhu asli iman. Wanaposema mimi ni mwaminifu insha Allah, si kwamba umekataa kwamba sio mwaminifu, hapana. Ama almurji'a,
والمرجئة يجعلون كل
kulli man haqqaqa.
من حقق أصل الإيمان مؤمنا كاملا،
Naam, murji'a wenyewe wanasema kila yoyote ambaye yuko na imani au amehakikisha imani, ametamka imani, yani kalima tauhid, au yuko na imani iliyokamilika.
بل يجعلون الفاسق مؤمنا كامل الإيمان.
Naam, ndio wanasema wenyewe. Nadhani kaida yao mnaijua eh? La yadhurru ma'al kufri ta'a kama la yanfa'u ma'al imani ma'siya. Ndio kanini kaida yao wanatembelea. Wanasema la yadhurru ma'al kufri ta'a, kwa maana ukiwa uko kafiri sawa na itikadi yao, regule yao wanasema ukiwa uko kafiri hata ukamwabudu Mungu aje na uko kafiri, utaenda wapi? Motoni. Kwa hiyo ukafiri wako ule hata ufanye toa aje, wewe ni kafiri, utaenda motoni. Kwa hiyo wanageuza nayo maneno, wanasema kama la yanfa'u mal imani maasi, kama vile vile ukishakuwa kuna imani yako hata ufanye madhambi aje, haya hayavurugi kitu, wewe ni peponi tu, kwa sababu wenyewe walishaonyesha kama hauko nini, matendo hayamo katika imani.
Naam.
وهذه المسألة هي التي أشار إليها الإمام سفيان الثوري في قوله المتقدم:
Naam, ile ya juu pale ambayo inasema khalafna almurji'a fi thalath masai. Naam.
ونحن نقول مؤمنون بالإقرار وهم يقولون نحن مؤمنون عند الله.
Bila shaka tunakiri hivyo. Wanavurugwa watu. Sheikhul Islam anatuelekeza nini sasa?
في بيان مواقف. ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة في بيان مواقف الطوائف من صاحب المعصية:
Rahmatullah alayhi. Naam. Min sahib al-maasi. Naam. Faqalat al-murji'a
فقالت المرجئة جهميتهم وغيرهم جهميتهم
wa ghairi jahmiyatihim. Naam.
هو مؤمن كامل الإيمان،
Umeelewa hapo? Naam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatuwekea wazi msimamo wa sahibul maasi. Sisi tunakiri, sisi kama Waislamu Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunakiri kama Muislamu au mwaminifu anaweza kufanya maasi kwa sababu hayuko maasumu, sio malaika, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo yale maasi yake hayatamtoa katika dini. Ana imani yake ndiyo, na ana makosa yake aliyofanya. Hukumu yake siku ya mwisho ni aje? Mungu ndiyo anajua atakavyohukumu, si uko tuingie. Lakini duniani tunasema kama ni mu'minun fasik, ni Muislamu lakini mchafu. Nadhani lugha inaeleweka. Huyo ni msimamo wa Sunna wal Jamaa. Ama wao hawa, faqalat almurji'a, kundi la murji'a ambalo ndo kichwa, na miongoni mwao Jahamia ambao ni moja miongoni mwa makundi ya murji'a, wa ghairi Jahamia, na mengine katika makundi potofu, wao wakaonyesha kwamba huwa mu'minun kamilul iman, kwamba Muislamu anayefanya madhambi makubwa sio probleme maadama ni Muislamu. Kwa maana hiyo ni Muislamu ambaye imani yake iko kamili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ahlus Sunnah wal Jamaa,
وأهل السنة والجماعة على أنه مؤمن ناقص الإيمان
na msimamo wa Sunnah wal Jamaa ni kwamba sahibul kabira, sahibul maasi wanakubali kama ni Muislamu, lakini mwenye imani imefanya nini? Imeshuka. Kwa nini imeshuka ndugu zangu Waislamu? Kwa nini imeshuka? Na huku tutakuja kuisoma hadithi ndio tutakuja kuelewa zaidi. Kwa sababu ukiwa uko mwaminifu ambaye Mungu amekujalia imani yako imejaa, hauwezi kufanya makosa yale tunaitaga kabairi dhunub, yani yale mazambi makubwa. Muislamu ambaye imejaa imani yake hawezi kufanya nini? Kuyafanya. Na hiyo ndio tafsiri ya hadithi ambayo inajulikana kwa watu wengi, hadithi sahihi ambayo Mtume anasema la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriku sariqu hina yasriku wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa.
حين يزني وهو مؤمن مؤمن
Mtume anasema wazi, la yazni zani hina yazni wa huwa ish, hazini mzinifu pindi anapozini ili hali ni mwaminifu.
مؤمن.
Ukiyachukua hayo maneno kiuinje, wewe utasema kwamba mwaminifu ni nani? Kafiri. Kiuinje utasema hivyo. Sababu tunasema hazini mzinifu pindi anapozini ili hali ni mwaminifu. Kwa lugha nyingine sio mwaminifu, ni nani? Utasema ni kafiri, lakini sio maana yake. Sio nimeeleweka, eh? Sio tafsiri yake hiyo. Maana kuna wengine unachukua tu hadithi moja na unarukia unaanza kwenda kufurisha watu. Sio maana yake. Lakini hii la yazni hii inaitwa ni la nafia lil kamal. Umeeleweka hiyo? Yani ni la inayokataa, inapinga ukamilifu. Yani kwa lugha nyingine ni kama vile Mtume anasema la yazni hina yazni wa huwa mu'min. Mtume anataka kusema hivi, hazini anapozini, hazini anapozini ili hali ni mwaminifu mwenye yuko na imani kamili. Imeeleweka eh? Kama vile vile kuna hadithi Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi hatta yakuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nas ajmain. Nadhani unaona hadithi. Au kuna hadithi nyingine mnapenda kusoma la salata la salata biman
من لم يقرأ
man lam yaqra bi ummi alquran, la salata biman lam yaqra bi ummi alquran, hana sala yule ambaye hatosoma suratul Fatiha. Sio maana yake hana sala eti atapata zero, kwa sababu sala sio suratul Fatiha peke yake. Kuna tasbihi, kuna samia Allahu liman hamida, Kuna subhana rabbil azim, kuna subhana rabbil ala, kuna rukui, kuna sujud, kuna salamu, kuna sura zingine mnasoma. Kwa hiyo haiwezekani iwe si la, lakini alikusudia Mtume la swalata kamilatan, yani sala yako itakuwa haikukamilika. 10 sur 10 au 100%, utajua wewe point utaweka itakuwa ni. Ndio maana kwenye hadithi nyingine Mtume akasema fa hiya khidajun khidajun khidajun, yani iko pungufu pungufu pungufu. Kwa hiyo ni ila ya kukataa nini? Ukamilifu. Naam, labda tufike kwenye hadithi tutaeleza zaidi.
Almas'alatu thalitha, ahlu sunnati yujawizuna al-istithna'i fi al-iman al-mutlaq al-kamil wa yamna'una minhu fi asli al-iman,
Naam, tulisema hiyo kwamba Ahlusunnati wao wanakubali swala la mtu kusema ana mu'minun insha Allah, wanajuzisha hicho. Ama wao wanasema nini?
fahum la yashhaduna li anfusihim bil iman al-kamil
Huyo ni msimamo wa Ahlusunnati wal Jamaa. Hatukubali, hakuna mtu anatoa ushahidi kwenye nafsi yake kama imani yake imefanya nini, imekamilika. Wala yashkuna fi asli wala hatuna shaka na imani yetu.
imanihim
Tunaposema ana mu'minu inshallah, si kwamba tuna shaka, hapana, ni katika ile kukataa kujinyanyua.
nyanyua,
Lakini wao
kama taqaddama taqriru dhalika anhum.
tuliyataja hayo. Wa ama almurji'a,
Wa amma al-murji'atu fahum yuharrimuna al-istithna'i fi al-iman bina'u ala aslihim anna al-imana shay'un wahidin wa hum tasdiqul qalbi wa yusammuna man yastathni shakkan.
naam, man yastathni shakan, ndo alivyo wao. Wanasema imani ni kitu kimoja, kwa hiyo yoyote atakayefanya istithna akasema ana mu'minu inshallah, murji anakuambia wewe huiamini imani yako, ndio maana umesema hivyo. Yaani wewe unaonekana una shaka na imani yako. Kwa lugha nyingine hata sisi hatutakuamini. Mungu awaongoze. Naam.
Fahadhihi ahammu al-fawariq baina ahli sunnati wal murji'ah.
Naam.
Wa amma ma faraka fihi ahlu sunnati al-wa'idiyya fa fi thalath masail aidan.
Naam, tukumbuke kwamba alwaidia tulisema ni khawarij wal mu'tazila. Naam.
Wal mas'alatu al-ula anna ahla sunnati ya'taqiduna baqa'u aslu al-iman ma'a wujudi adh-dhunub
Ya kwanza tunakubali hivyo. Sisi Mungu atujalie tu miongoni mwa ahlus sunnati wal jamaa na atuthibitishe kwenye sunnati wal jamaa. Ni kwamba tuna itakidi ya kwamba mtu anaweza akafanya madhambi Muislamu lakini akawa bado ni Muislamu. Sio kila dhambi inamtoa ndani ya dini. Naam. Na dalili ziko Ziko aya ndani ya Qur'ani, Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
liman yasha
Tafsiri zote zinasema wa yaghfiru ma duna dhalika ay ma duna shirki. Sababu Mungu ameanza mwanzo inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kama Mwenyezi Mungu hatomsamea atakaye mshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika ay ma duna shirki, ama kunako madhambi mengine kinyume cha shirki Mungu anamsamea mtakaye. Naam.
Wal khawarij wal mu'tazilati ya'taqiduna dhahabu al-iman bil kulliyati ma'a wujudi ba'd adh-dhunub.
Bas wao itikadi yao ni hiyo, ukifanya tu dhambi wewe tayari umetoka, imani hamna tena, wewe ni kafiri. Naam. Fa ahlu sunnati
ولهذا فأهل السنة
la yukhrijuna.
لا يخرجون أصحاب المعاصي من الإسلام.
Naam, na ndio maana narudia tena na kuna sihini bila kuisahau nafsi yangu. Acheni tabia ya kuwatoa wenzenu kwenye dini. Hizo ni katika tabia za makhawarij. Yaani ukimwona mtu amefanya dhambi, ule jamaa yeye kafiri. Ule jamaa ule sio Muislamu. Muislamu gani ule? Kama vile utasema wewe Uislamu ni wa kwako. Yaani unamweka unaitaka na unamtoa unaitaka. Acheni hiyo tabia. Hata ukamwona amefanya dhambi ya aje, maadama sio dhambi zile ambazo nas dalili inasema atakayefanya hiyo anakuwa ametoka katika dini, wewe hauna ruhusa kusema huyu ni kafiri.
دين
Maana kuna wengine ausaje kafiri, sio hapo eh? Wewe usaje kafiri, wamemkamata yuko anafanya nini? Anaiba, kafiri. Wamemfuma anazini, kafiri. Na ukimwomba dalili niyo la yazni zani ina yazni.
هو مؤمن.
Acheni hiyo tabia, sio masuala yenu. Acheni kufurishana. Na ndio vile vile kinyume chake, kuna mtu anakuja atasema fulani mtu wa bida. Ukimuuliza bida yake ni ya wapi, pengine haelezi. Jamani, mtu anaweza akafanya bida na akawa sio mtu wa bida, na mtu anaweza akafanya kitendo cha ukafiri na akawa sio kafiri.
Na mtu anaweza kafanya kitendo cha shirki na akawa sio mshirikina. Tutofautishe kati ya matendo na kati ya mtendaji, kwa sababu Mungu mwenyewe alishaahidi, anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula,
Hatta nab'atha rasula
sintomuadhibu mtu mpaka kwanza ujumbe ufanye nini, umfikie.
mfikie
Kuna mtu anaweza kuwa anafanya hivyo ni mjinga, hajui. Wewe usije ukasema umefanya ilize kafiri. Kuna watu wananiambia mimi nimezaliwa na vikutana ni hivi, sijui hata nini huku, kwani dini inasemaje? Kumbe maskini ya Mungu ni mpya, labda amesilimu Ijumaa inaishi. Inabidi umfunze hivi dini haikubali, ukirudia nisikuwa najua, anakitoa anatoa pembeni, bado Muislamu. Sio, mnanielewa jamani? Usimkufurishi mtu kabla haujafanya nini?
mshauri.
Na ndio maana ukisoma kwenye hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, yule ndo mzazi. Kuna baadhi ya makosa walikuwa wanafanya maswahaba, mtume hatoi hukumu mpaka amewauliza, yani ili abainikiwe huyu anajua hajui. Mfano, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa khutba Madina pale msikitini, yuko anahutubu, akaingia mmoja miongoni mwa maswahaba, mtume alikuwa anatoa khutba. Yule jamaa alipoingia akavuka safa ya kwanza ya pili mpaka penye leo nafasi, akafika zake anakaa chini. Yale alifika kabisa akajikalia na yeye chini. Baada ya kukaa chini, mtume alikuwa anatoa khutba, mtume akamwona amekaa chini. Mtume akakatikiza khutba. Akamlenga akamwambia, ya hadha aswalaita rak'atayn. Alikatikiza khutba. Akamwambia, we unaweza kuwa ulikuwa umeshasali rakaa mbili, ambayo ni rakaa gani? Kablia. Ni rakaa gani hizo? Tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti. Kwa sababu tayari kuna amri ya shaka tuwekea mtume, idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Akiingia mmoja wenu msikitini asikai chini mpaka amesali rakaa. Sasa kamuona amekaa bila kusali rakaa ngapi? Mbili. Mtume anamuuliza, anakatikiza khutba. Na nadhani mnaelewa kwamba tumefunzwa khatibu akishapanda hapa, hakuna kumwambia hata mwenzako sogea, kutokana na umuhimu wa khutba na kusikiliza khutba. Lakini mtume alikatikiza, akamuuliza ulisali rakaa mbili? Yule akasema la ya Rasulullah, sijasali rakaa mbili. Mtume akamwambia kum wasalli rak'atayn watajawaz fihima, akamwambia simama usali rakaa mbili na usirepezi, yaani kwa lugha nyingine mbio mbio. Na hii hadithi ndio wanachuoni wote wanaitumia kwamba hata ukiingia khatibu yuko mwisho wa khutba, mwisho kule anaomba dua, acha kusimama msikitini kama polisi. Hamjaonaga mtu akiingia anaona muda wa kukimu sala umeenea, labda nikianza kusali sitamaliza. Unalikuta liko wima hapa, lingine wima kule, tena wamesimama kabisa fixe kabisa, na mwenye akichoka kabisa, mmeyatoa wapi? Sali rakaa mbili, wakikimu sala, toka msala hiyo hiyo Mungu anakuwekea tiki imo, alafu ndio usali, kwa sababu kuna ile hadithi idha uqimati salatu fala salata illa almaktub. Ikikimiwa sala na mlikuwa mnasali za suna, hakuna sala ya suna pindi ambapo sala ya faradhi muda wake umekamilika. Acha ile uje huku. Lakini kusimama kama polisi hakuna hivyo vitu. Sio, nimeeleweka jamani? Kwa hiyo kwa nini mtume alimuuliza ule? Kwa nini mtume akumwambia tu simama usali rakaa mbili? Alitafuta kwanza bainiki, huyu anajua huyu. Ule alipomjibia sijasali, mtume akaona huyu jahili huyu hajui, akamuelekeza sali. Sasa sio leo, sio hivyo. Kuna mtu anakuona tu kosa, ya Allah amekupatia yeko tamradi. Kuna siku mtapigwa. Kuna siku mtapigwa kabisa. Utaenda kumradi mtu anakushinda nguvu, atakutiga huko njiani, atakukanyaga. Kumbe dawa ni nini? Mkosoe. Ndio dini imetufunza, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi. Sawa na maratibu ya taghyiri munkar. Ukiona kosa likosoe kwa kutumia zile martaba. Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu. Naam.
Wal khawarij wal mu'tazilati yukhrijunahum.
Naam, bila shaka wao wanawatoa katika Uislamu.
Yaqulu Shaykh al-Islam fi sharh hadithin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun.
Naam, ai hadith? Hadithi mashuhur. Naam, fal khawarij
فالخوارج والمعتزلة يحتجون بهذا على أن صاحب الكبيرة لم يبق معه من الإيمان بل ولا من الإسلام شيء أصلا.
aslan. Hiyo hadithi ambayo Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa hazini, mzinifu pindi anapozini ili hali ni Mwaminifu. Hii hadithi hawa makhawarij na Mu'tazila wao wanaitumia kama dalili kwamba si unaona hata mtume amekataa. Mtume yeye anaonyesha kwamba mzinifu afanye nini? Hazini. Kwa hiyo mtu akizini tu huyo ni kafiri. Lakini Sheikhul Islam wasemi hivyo, wanasemaje?
بل يستحق التخليد في النار،
Huyo ni msimamo wa makhawarij kwamba mzinifu akizini huyo ni kafiri na anastahiki kuingia. Tena wanasema yastahiku madha? Takhlid.
في
Anastahiki kuishi motoni milele.
milele,
Yaani sio masuala ya kusema kwamba kuna kutoka wala nini. Naam, wala yukhraju minha bishafa'atin wala ghairiha.
ولا بشفاعة ولا غيره.
Wala hatatolewa motoni kwa kutetewa, yani kwa lugha nyingine hata kutetewa na mtume yeye hatoki, wala mwingine yote, yani hata Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kuna shafaa pia Mwenyezi Mungu ndio itakuwa ya mwisho. Naam,
ومعلوم أن هذا القول مخالف لنصوص الكتاب والسنة ثابت موضع.
athabita fi ghairi, na hiyo inaeleweka kwamba hii hapana, haya maneno yao yanaenda kinyume kabisa na aya, yanaenda kinyume kabisa na hadithi ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
صلى الله عليه
Adhana. Naam, akmil.
المسألة الثانية، أهل السنة يفرقون بين الإسلام والإيمان عند اجتماع
Naam. Inda ijtimaihima. Naam, ndugu zangu Waislamu, msimamo wa Sunnah wal Jamaa ambao unakuja kutofautiana na makundi potovu ni kwamba tumefunzwa na mashekhe waliotutangulia kuanzia na masalaf saleh, maswahaba mpaka waja wema waliokuja baada yao, kwamba iman na Uislamu vikitajwa vyote viwili pamoja vinatofautiana maana.
عند اجتماع
Uislamu unakuwa na maana yake na imani inakuwa na maana yake. Na ndio maana kila kimoja hata idadi ya nguzo ni tofauti na kingine. Na vile vile kikitajwa kimoja mwa hivyo viwili kinachukua maana ya kingine. Huyo ndio msimamo wa Sunnati wal Jamaa. Vikitajwa viwili pamoja, Uislamu maana yake ni uinje. Sijui kama hii lugha inaeleweka, eh? Mfano ukitaja iman na Uislamu kwenye sentence moja, kwenye jumla moja, Uislamu maana yake inakuwa ni matendo ya uinje, ni uinje. Na ndio maana ukienda hospitalini, ukienda sokoni, ukamwona mwanamke amevaa kama nilivyovaa, hauwezi kusema nimemuona mwaminifu, lakini utasema nimemuona Muislamu, kwa sababu una hukumu kutokana na nini? Uinje. Ama iman inakuwa ni matendo ya ndani, undani. Na ndio maana nguzo zote sita za iman utaona ni mambo ya undani. Kumwamini Mungu haumuoni, kuamini malaika hauwaoni, kuamini mitume hauwaoni, kuamini vitabu. Kila nabii alipewa kitabu, unaona vingapi? Maana yake vingi hauvioni. Kuamini siku ya mwisho hauioni, kuamini kadar khairi na shari hauvioni. Kwa hivyo vyote ni masuala ya ghaibu. Ama Uislamu, shahada mbili. Ukisema kila mtu anaelewa. Kusali, ukisali kila mtu anaona umesali. Zaka ukitoa na mwenye umempa hela njoo fulani kanipa mpunga. Na vile vile ukifunga somo kila mtu ana Ramadhani hii huwa amefunga huko. Na vile vile ukienda hija kila mtu ana. Kwa hiyo Uislamu ni masuala ya nini? Ya winji. Na yako wazi ukiingia hata kwenye Qur'ani dalili ziko nyingi. Miongoni mwa hizo kauli yake Mwenyezi Mungu, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Hata Mungu aliwakatalia kwa sababu wao walijisifu tu tumeamini. Waambie wameslimu, bado hawajawa waaminifu kwa sababu imani haijaingia wapi? Kwenye vifua vyao. Kwa hiyo kwa kuwa vimetajwa viwili, Uislamu na imani, kwa hiyo Mungu ametofautisha, kimoja kina maana hii, kingine kina maana hii. Ama kikitajwa kimoja kama ilivyokuwa aya nyingi ndani ya Qur'an, inatajwa kimoja lakini inachukua maana ya kingine, kama zile aya zote ya ayyuhalladhina amanu, wanaambiwa ni wanani? Waislamu. Lakini pale pametajwa dhukira al-iman wahda. Kwa hiyo ndio tukapewa ile kaida, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Anna al-imana wal-islam idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Imani na Uislamu vikikusanyika pamoja, kila kimoja kina maana yake, na vikitofautiana kwa maana kimetajwa kimoja kinachukua maana ya kingine. Huyo ni msimamo wa sunnati Wal Jamaa. Naam. Na dalili nyingine ni hadithi ya Jibril, inajulikana kama dalla hadithi Jibril, nadhani mnaijua, ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye anasema siku moja kwa msikitini alikuja mtu mwanaume amevaa kanzu nyeupe, haina doa, nywele zake zimepangwa vizuri, kwa smart.
كما دل
Kaja mpaka karibu ya Mtume, akapiga goti, akakaa karibu ya Mtume, akaanza kumuuliza ile maswali. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Mtume akajibu akhbirni anil iman. Mtume akajibu akhbirni anil ihsan. Nadhani hadithi mnaiona hii. Naam. Kwa hiyo hata ile hadithi ilikuja kutofautisha, ikaonyesha Uislamu ni hiki na imani ni hiki. Si ndio hivyo eh? Lakini wao wanasema nini hao?
نستمر. وأما الخوارج، وأما الخوارج والمعتزلة فلا يفرقون بين الإسلام والإيمان.
Naam. Naam, wao hawatofautishi. Hawasemi kuna Uislamu na kuna Yakulu
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية في
naam. Fi ma'rad hadithi
معرض حديثه عن فساق الملة: وأما الخوارج والمعتزلة فيخرجونهم من اسم الإسلام والإسلام، اسم الإيمان والإسلام، فإن الإيمان والإسلام عندهم واحد.
an naam. Naam, min ismi naam. Wao ni hivyo, hakuna tofauti. Mu'tazila Khawarij wanachukua kama Uislamu ndio imani basi. Hiyo kusema vikiwa hivi kimoja kina maana hakuna. Yaani Muislamu ndio mwaminifu. Na ndio maana kila sehemu pako hadithi Mtume alisema la yazni zani hina yazni, wao wanatoa ile mu'min wanatia hata muslim. Ndio wanakuambia na Muislamu akizini ni nani huyo? Kafiri. Jua wao wamechukua mwaminifu ndio Muislamu. Kwa lugha nyingine Uislamu ndio imani. Kwa wao ni hivyo. Ama sisi la. Tunajua kama imani ni martaba iko juu ya nini? Ya Uislamu. Naam.
المسألة الثالثة: مخالفة أهل السنة للخوارج والمعتزلة في مسمى الفاسق
Naam. Wa hukmu. Naam. Tulisema na hili kwamba sisi, maana tu muda unakwisha.
وحكمه.
Sisi wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, msimamo wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa wanasema kwamba al-fasiq, mwenye kufanya madhambi Muislamu, hawamtoi katika dini. Wanasema ni Muislamu lakini mchafu. Yaani kwa lugha nyingine Muislamu lakini mwenye kakosea duniani. Hukumu yake mbele ya Mungu vipi? Anajua nani? Allah. Akitaka atamwadhibu kwa kuwa amemkosea, na akitaka atafanya nini? Huyo ni msimamo wa Sunna. Ama al-Mu'tazila wal Khawarij, wao wanasema kwamba Muislamu atakayefanya makosa na akafa bila kutubu, kule kwa Mungu hakuna vya hivi wala vya hivi, ni mtu wa wapi?
Motoni
Motoni. Ama duniani makhawarij wanasema huyo Muislamu aliyefanya makosa kwa muda hajatubu ni kafiri. Mu'tazila wakasema a, huyo Muislamu aliyefanya makosa duniani kwa muda hajatubu sio Muislamu wala sio kafiri.
wala kafir, tajua mwenyewe.
Kwa hiyo ni nani sasa? Yuko kati kwa kati, kati ya Uislamu na ukafiri.
Sawa sawa.
Nadhani inaeleweka. Hiyo ndio tofauti ya pili kati ya tatu kati ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Ikra.
Fa ahlu sunnati yaquluna huwa muslimun wa hukmuhu fil akhirati tahta al-mashiyati in sha'a Allahu 'adhabahu wa in sha'a ghafara lahu.
Naam. Naam.
Wal khawarij yaquluna huwa kafirun wa hukmuhu fil akhirati annahu khalidun mukhalladun fin nar.
Naam.
Wal mu'tazilatu yaquluna huwa fil manzilati bayna al manzilatayn
Ni kati kwa kati, kati ya ukafiri na Uislamu. Naam, duniani hapo.
la mu'minun wala kafirun
Sio mwaminifu wala sio kafiri. Sasa ni nani?
wa hukmuhu fil akhirati khalidun mukhalladun fin nar.
Kal-Khawarij. Kule wanakubaliana makhawarij kwamba na yeye akifa ni jikoni. Naam, wasayati mazid tafsiri dhalika fi hukmi murtakabil kabir. Haya tutakuja kuyapanua zaidi sasa, tutafikia kwenye kipengele cha kuja kufasiri vizuri hukumu ya murtakabil kabir, hukumu ya Muislamu atakayetenda dhambi kubwa.
Insha Allah. Maliza.
Lakini ili uende na sehemu kidogo ya fahamu, tukijaliwa kuja kukumbushana tena Jumamosi, ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu imethibiti kwenye hadithi nyingi waliokuwa wanaanguka katika makosa makubwa, Mtume alikuwa anawasimamishia hadi, anawasimamishia hukumu ya kichapo ili ije kuwa nini? Tahara na tauba ya ile kosa. Sijui kama naeleweka kwenye lugha. Mfano, akizini kijana hajaoa, anafanywaje? Anapigwa fimbo 100. Zile fimbo 100 akipigwa inakuwa ndio tauba ya ile dhambi. Kwa hiyo Mtume hajasema ni kafiri. Na akizini mtu ambaye yuko ndani ya ndoa anafanyaje? Anauawa, ima kwa mawe, leo anapiga ni panga.
Kwa maana ile kuuawa ndio inakuja kuwa tauba ya ile dhambi. Sio kama naeleweka eh? Na vile vile akifanya mtu akasema uongo na ikadhibiti ni uongo, yujlad, anapigwa pia nini? Fimbo 40. Kwa nini? Ile inakuja kuwa pia tauba. Kwa hiyo sio kafiri. Sasa na akiiba mwizi, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Mungu amesema hivi. Kwa hiyo mwizi wa kike na wa kiume wakiiba, mkiwakamata wakateni nini? Kwa hiyo akikatwa tu mkono, ile dhambi ya wizi inafanya nini? Ndio tauba yake. Kwa hiyo bado ni Muislamu lakini asu. Sasa hao wanakuja wanakuja hakuna vya hivyo. Wakifanya tu kosa kubwa ni wapi? Jikoni. Wataumaliza watu. Dawa ni nini? Turudi kwenye kitabu na sunna sawa na fahamu ya salafu saleh, hapo ndiyo tutafanikisha duniani kabla ya akhira. Mungu atuelimishe mengi ndani ya dini yetu. Inshallah kwa leo tuishie hapa, na Mungu akipenda tutaanza mabahathania Jumamosi ijayo. Tuchukue maswali yetu kama kawaida mawili matatu, alafu tuweze kusali tuagane. Naam.
Naam, nilikuwa na swali Sheikh.
Naam.
Endapo katika harakati za kimaisha mtu utajikuta umeangukia katika mji ambao wanaohudumu maki wanaochukua ni miongoni mwa makundi mapotovu kutokana na swala za jamaa au hutuba za Ijumaa, jishike aje?
Kama utakuwa umejaliwa kwenda na mke wako, wewe ndio utakuwa imamu, mke wako maamuma. Yaani lazima ulinde familia yako. Juni amri Mungu anakuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Kwa hiyo utalazimika usende mwele makundi potofu. Ili usende ukachafuke. Kwa sababu kama unavyojua mazingira huwa yanambadili mtu. Unaweza kupewa kazi kwenda kutumika Irani mfano, ukajikuta kwa baada ya muda mrefu umekaa mle, unatumika mle, unasali mwele misikiti, ukajikuta umeharibika hata kiitikadi. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Naam.
Na mimi na maswali mawili.
Twende tu mbio tu.
La kwanza ni hao makhawariji.
Wako wengi sana Burundi, wengi sana.
Wapo Burundi?
Wengi sana. Makhawariji Burundi ni wengi. Tatizo tu nijua muwaiti jina khariji au makhawariji, lakini ni wengi ajabu. Utamjua aje? Kila mtu yoyote mwenyewe utasikia tu anamkufurisha mtu kwa dhambi, huyo ni khariji. Yaani mtu yoyote awe mzee, awe kijana, awe shekhe, awe maamuma, ukimsikia tu ana tabia kusema bwana ule jamani hivi na hivi kafiri, basi mwambie wewe ni khawariji. Maana ndo katika sifa zao. Wao mtu akifanya tu kosa kubwa hakuna vya hivi wala vya hivi, wewe ni kama vile utasema dini ya kwake. Kila mtu ambaye utamsikia ana tabia ya kupinga uongozi, uwe ni uongozi wa dini, uwe ni uongozi wa kisiasa, yani serikali, hai serikali iondoke, huyo ni khariji. Huyu mufti gani huyo? Huyo ni khariji. Hawako Burundi wengi sana.
Wapo.
Mungu apishe mbali wasui msikitini tu.
Amina.
Kwa hiyo wapo makhawariji, wapo wengi wengi tu sana.
Naam, la pili,
Naam. Na ndio maana tunasomeshana haya ili kila mtu ajitathmini mwenyewe.
huyo mtu ambaye atakuwa amezini mke wa mtu au yeye ni mme wa mtu akaenda kuzini na mwanamke mwingine, hukumu yake ni kupigwa mawe
Naam, kubwa hilo. Kama ni nchi inaongozwa chini ya sheria ya dini.
ya Kiislamu.
Naam.
Sasa
Maana msindi kupigana kachiko tutakupiga mawe. Haujapewa hayo majukumu na mtu.
yeye akijipeleka akasema labda wawe apewe sumu kwa sababu mawe yanaumiza, apewe sumu afe, hiyo vipi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akijipeleka yeye, jamani nipeni sumu, jamani ninyongeni, kwa sababu mawe la hadi safari ndefu. Hawatamnyonga, hawatampa sumu, watampiga yale mawe. Kuna hikma gani ya Mungu kutia hukumu ya mawe? Ndio ilikuwa swali lako uulize. Kwa sababu Mungu ni arhamur rahimin. Mungu ana huruma sana uliopindukia. Wakasema wanachuoni ijtihad minhu, wakasema mtu anapokuwa anazini katika kile kitendo anatenda, yeye kama yeye anahisi starehe, na ile starehe anaihisi kwenye nini? Kiwiliwili chake. Sio kimesikia starehe. Akumbe kwenye ile tauba anaitafuta lazima hicho kiwiliwili kisikie na machungu. Sio kipata starehe. Kwa hiyo kipate na machungu. Ndio maana utakanyagwa mawe Sheikh. Sio cha sumu wala cha nini. Labda upate bahati iwe ni kwenye nchi ambayo kiongozi Kutokana labda na sababu moja au nyingine, kwa sababu dini inamruhusu abadilishe hiyo hukumu ya mawe kwa nyingine hukumu, lakini kwa lengo tu ufe, kwa sababu makusudio ile hukumu ni ufe. Kwa hiyo hata ukipigwa mawe ukakimbia wakakuwahi pale, watakumalizia tu. Juma lengo ni kufa. Na ndio maana kwenye nchi kama Saudia na zingine kwa sasa hawapigi mawe. La, kwa sasa wanakuchinja, unapigwa panga moja. Panga moja basi kichwa kinaruka. Kwa sababu hiyo hukumu kwa kule waligeuza kutokana na kofia fitina za hawa jamaa wanaosema kwamba ni haki ya binadamu, kwamba ametenda ni mtu mmoja, kwa nini akapigwe na watu wengi na halaiki? Kwa hiyo katika wakati ile fitina wakasema basi makusudio ya dini tu ni ili afanye nini? Afe, tutamuua mjie nyingine. Kwa utaondoka tu shehe, utakwenda. Naam.
Naam Sheikh, nilikuwa na maulizo mawili. Jambo la kwanza nilikuwa naulizia kuhusu kwa kuwa umetufunza makundi na bado tunaendelea kuyajifunza, nitaka kujua kwa uchache kuhusu ibadhi.
Naam.
Ibadhi ni nini?
Tutafika. Mbona mna haraka? Mimi sipendi tukimbie kabla hatujatembea, hapana.
Kwa kifupi.
Sitaki kuchanga mada. Maibadhi tutawasoma, mashia tutawasoma, na kila kundi tunaenda tunatolea hukumu yake.
Naam. Naam basi.
Tumesema na kadaria tutasoma.
Naam.
Haraka ya nini? Mbona mna haraka?
Namna
Ndio maana mimi nitawaombeni msisikisikie wanavyosema. Fulani kasema hawa ni makafiri, hawa ni makafiri, wewe kanyanyuka. Sasa ndivyo taribikio. Lakini fata dalili anayokupa. Kwa sababu sisi tunasema ad-dinu bin-naqli wa laysa bil-aqli wal-aqlu wasilatu li fahmi an-naql. Dini inakwenda na qala Allah qala Rasul, dalili haiendi na akili. Akili Mungu alitupa ni njia ya kuja kuelewa aya na asikwambii hawa ni makafiri, akupe dalili ni makafiri kwa sababu hii, alafu wewe utatazama hii dalili inaingia hapo.
na hadi.
Kinyume na hivyo mtatoana nyinyi wote katika dini. Sio nimeeleweka eh? Mwe makini sana kwenye mambo. Na kuna lingine
Naam Sheikh, na unatoa maelekezo gani kwa mtu ambaye atakwenda kuchukua mawaidha kwa mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni muibadhi?
kwenye nini? Kwa mtu ambaye ataenda
Kwa mtu ambaye ataenda kuchukua mawaidha ndio, au kusikiliza mawaidha kwa yule shekhe ambaye anadhaniwa kuwa ni muibadhi.
kuchukua, mbona sijakuelewa? Funguka tu ndio vizuri ili nikuelewe zaidi. Mimi sijaelewa.
Mfano Sheikh basi kwa Sheikh Kishki anakuja Burundi, atapata mawaidha baadhi ya nini ya masjid.
Naam. Naam.
Sasa yeye anasema sasa ni vipi sasa baadhi ya watu baki nasaidia swali hizi, mimi naelewa mimi swali lake.
Yaani wewe ndio unauliza sasa.
Anasema sasa vipi sasa inasemekana kama kuna kila ndani ya mjini kama yule shekhe ni muibadhi.
Naam.
Sasa vipi sasa hukumu yangu mimi kama maamuma kwenda kusikiza mawaidha kule ibada ambayo anazaniwa na watu kama ni muibadhi?
Akitoa mawaidha nenda kasikiliza. Kama atakuja kwenye msikiti wenu hapa, akija msikitini hapa msikilizeni. Wala msimfukuze, wala msimpingi. Akija kutoa mawaidha mpokeeni, mumsikilize. Sio nimeeleweka? Fateni na msikilize mawaidha. Msipingi shekhe yote atakayekuja kwenye msikiti wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa nini? Mbona muulizi sababu? Limadha ya jamaa? Kwa nini tumsikilize? Fahamu yangu mimi, nazungumza kama Hassan na nazungumza kama kadhi ya Burundi. Hawezi kuja nchini na hawezi kuja msikiti fulani isipokuwa atakuwa na ruhusa ya kiongozi wetu mkuu. La shuku fi dhalik, sina shaka na hilo. Hawezi kuja msikitini wala hawezi kuja nchini kwenye masala ya dini isipokuwa atakuwa na ruhusa kutoka kwa kiongozi mkuu ambaye ni nani? Mufti. Huyo mwingine mwenye ana haki ya kumpinga mufti nani? Ndio maana nimesema makhawarij wapo. Nimesema makhawarij wapo. Atakayekuwa na shaka na nini, dawa sio kupinga, lakini dawa ni kwenda kwa mufti na kufanya nini? Na kumuuliza. Atakupa dalili utatosheka. Na ndio maana akaitwa mufti. Jamani, watu waache kuingiliana mkazi. Tatizo liko ni hilo. Kila mtu anataka awe mufti. Kila mtu anataka awe mufti, kila mtu anataka afutu. La yumkini. Itakuwa ni kajagari, itakuwa ni vurugu. Hakuna dini iko hivyo. Imani yangu haya ninayasema na ninajua clip itafuatwa. Hawezi kuja nchini, hawezi kuja msikitini isipokuwa iko na ruhusa ya nani? Ya shekhe mkuu, yani kiongozi wetu. Sina shaka na hilo.
Atakuwa yuko nalo. Sasa yeye mnashaka na mufti wenu? Mnashaka naye? Mkopeni Mwenyezi Mungu jamani. Kwa hiyo hatumtakasi mtu wala hatumdhalilishi mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua mtakasifu kati yetu. Sisi tunafuata ni yale mafunzo tunayopewa. Lakini nasubutu kusema kwamba tutafikia kusoma. Naam, kuna mengi ambayo tunaachana achana na baadhi ya makundi, wakati wake bado tutakuja kuyaonesha, na tutaonesha haya ya juzu, haya ya juzu, haya yanajuzu, haya yanajuzu. Hivi tutafikia. Acheni kukimbia kabla mjatembea.
Samahani kidogo.
Unarudi tena na ushaulize. Waulize wengine. Aulize wengine, ushauliza. Naam, ulize.
Na Sheikh, kwanza penda
Tena nadhani kwenye programu hapa si huko. Itakuwa siku gani? Akija mpokeeni tena kwa heshima. Mpokeeni tena kwa heshima.
utubainishie baina ya shubha
Kwa nini nasema hivyo? Mimi nadhani kuna mwaka walifanya musabaka wa Qur'ani Tanzania, na katika wageni waheshimiwa alikuwemo Sheikh Abdurrahmani Sudais. Sijui kama mnakumbuka. Hawa mfataki. Sudais mnamjua nyie?
Wamaka
Maka wapi? Ummul Qura.
Madina
Madina wapi? Imamu wa Haramul Maki. Kiongozi wa misikiti yote miwili wa Maka na Madina. Alafu anakuja tu mtu mwingine anakurupuka, wewe usimfuate huyu. Wewe na Sudais nani bora? Kunako ucha Mungu, kunako elimu, kunako ujuzi. Wewe na nani bora? Msituingize tukasema watu wakatuchukulia vingine. Alafu muogope fitna, alfitnatu akbaru min alqatl. Yako mengi ya kuwafunza watu. Yako mengi ya muhimu Waislamu hawajui. Lakini tuache kugawa umma. Ila munkari ikidhihirika, munkari ikadhihirika, ni lazima ikemewe. Lazima. Hiyo ndio dini imesema. Likionekana kosa lazima likemewe. Lakini kwa watu kufanya taftishi, Mungu ameshasema wala tajasasu. La ama likionekana likemewe, bana huyu anakosa, kosa lake ni hili. Afu ili kosa linatizamwa kidini, hukumu yake ni nini? Inawezekana hukumu yake kidini halimtoi katika dini. Ndio hivi tuko tunasoma. Na ikiwa linamtoa tutasema hili linamtoa. La shaka. Kwa sababu hii dini hakuna kumtetea mtu wala kuungamana na mtu katika makosa, maana kila mtu mbele ya Mungu ataulizwa kivyake. Na
na nikapenda utubainishie baina ya shubha na hawa.
ni kama maana moja. Maana yake shubha ni kitu ambacho akibainiki, wazi wake akibainiki. Ama hawa ni matamanivu ya nafsi, matako ya nafsi yako. Naam, mpe nyuma kule.
Naam, Sheikh, swali langu liko pale pale nyuma, nataka kuuliza pale. Ulituambia kwamba mufti ashatoa
Sijasema alishatoa, fuata wewe nimesema. Tena usilisemei.
sio hapana, mufti kadi na mufti.
Acha nikurudilie tena ili uelewe vizuri.
Ndio.
Nimekuambia hawezi kuja kiongozi kama ule nchini au msikiti fulani isipokuwa ana ruhusa ya mufti.
Ndio.
Sijasema alishatoa, anayo ruhusa ya mufti. Kilichobaki ni wewe na kila mwenye yuko na shaka akafanya uchunguzi wa yale nimeyasema, kwa sababu na uhakika na kile ninachokizungumza. Haya, uliza.
Okay, hatuna mimi sina shaka yoyote.
Ah, kumbe huna shaka.
Swali langu ni hapa. Manake mfano mwibazi akija, mshia akija katika nchi ya Burundi anapewa ruksa na nani?
Tia hapa, tia.
Na mufti wa Burundi.
Subiri litokee ndio uje uulize. Usiulizi kitu ambacho bado hakijatokea, kwa sababu utanifanya mimi unataka nikujibie kwenye ghaib, na hiyo elimu mimi sina. Subiri akija Shia kama ulivyosema, tutizame na huyu Shia alipewa ruhusa na nani, ndio tujengee hukumu. Usiulizi kitu hakijatokea.
Na sababu ni Sheikh, kwa sababu nishakuelewa.
Dini haikubali. Umenielewa lakini?
Hoja yangu ni hapa.
Naam.
Wewe uko sheikh, tunakufuata wewe kuwa ni sheikh ni wa sunna.
Naam. Naam. Naam.
Pana wengine wa sheikh ni wa sunna, tunawafuata.
Naam. Ndiyo.
Wengine wanasema hapana, huyo msimsikii, ni sheikh wa bid'a, ni sheikh wa ibada.
Naam.
Sasa
Kama gisi na mimi naweza kusema, si ndio hivyo? Maana usinitakasi sana.
ndio
Usia wangu kwenu sio kasema huyu au kasema ule. Aliyoyasema katoa dalili gani? Sio unanielewa vizuri?
nakusikia.
Useme tia ni shehe wangu, ni shehe wangu, ni shehe wangu. Ndiyo mashehe zenu wote muwaheshimu, na hasa mashehe wa Sunnati wal Jamaa. Lakini tunachotaka kifatwe, sio shehe kama shehe, yale anayo tufikishia tunatizama dalili.
Kwa sababu kuna wale wanafikisha hata wao kawachunguza wao, hauwezi pengine hata akikupa maji kunywa. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo tuna maneno watu tunasema alqaulu ma qala Allah wa qala rasul. Sheikh amekataza iki, tunatazama kwa nini kakataza iki, dalili nasu ikikubaliana ruhusa, lakini inaweza kuwa pengine ni hawa nafsi, labda anabifu na mtu kasema, utajuaje wewe? Ndio maana narudia kusema yoyote atakayesema, yoyote yule, yale aliyoyasema yapimeni na dalili anazosema, kwa sababu ninavyojua mimi mashehe zetu jazakumullahu khair, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa juhudi wanayo, hawawezi kukemea kitu bila kutoa dalili na sababu, haiwezekani. Sasa kwa zile dalili na zile sababu ndo tutajengea iko nini hukumu, kapatia ukakosea. Ndivyo, sio tu fulani kasema, la, ye nani Muhidini kitu kasema nini kuhusu nini, basi hicho alichosema ni kweli, ule hafai kwa sababu hii na dini imesema hii, hukumu itatoka la shaka. Tusendi na hawa za nafsi, sio kama naeleweka jamani? Tena kuna mengi ambayo wengi hatupendi kusema. Kuna mengi ambayo wengi hatupendi kusema kwa sababu ya kukataa fitna. Nguvu nyingi penyewe watu wanataka kuzitia sio huko. Kuna sehemu kunahitajika pawe nguvu nyingi na umma utapona na umma utainuka, lakini sio huko. Wenye busara na wenye akili wanaelewa. Wa mwisho,
Au niulize la pili.
naam, uliza, jisikie huru,
Niulize la pili. Na msala pili nimekuwa nauliza kuhusu funga ya Shawwal.
siende kuna maiki kuhusu. Naam,
Bi Aisha walimuuliza, yeye alikuwa akilipa huko Mshabani.
naam,
Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kwa sababu alikuwa akifunga sana.
yani nilikuwa niko tayari kujiandalia hilo
Sasa vipi watu wenye hawajaolewa? Kwa nini na wenyewe niwasubirie mpaka mwisho? Niwasilipe hapa nani?
swali lizuri sana. Kwa nini wale wacheleweshe na yeye sababu alieleza Aisha?
Hapa mwanzo.
Kama nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Naam. Majibu ni kwamba si mtume alikuwa anajua kama Aisha hajalipa. Sawa na fahamu yako.
Ndio.
Lakini pamoja na hivyo mtume alifanya kitu tunaita ikrar. Yaani kwa lugha nyingine aliridhia akamwacha.
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ruhusa inapokuja haiji kwa sababu ya hicho ulichokisema wewe. Sio unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ni kwamba hii ruhusa tayari imeshakuwa iko wazi. Ndio maana wawache wafanye hivyo, lakini bora kama alivyosema ulama, bora ni wao waharakie kuanza kufanya nini? Kulipa. Kwa sababu hawajui kinachoweza kuwafikia kesho au kesho kutwa katika maradhi au mapungufu au mauti. Kumbe ni bora waharakie kwanza kulipa somo ya faradhi kabla ya kufunga sunna. Hiyo ni bora zaidi. Lakini kwa yule atakayetaka kuchelewesha la maana. Kwa hiyo ruhusa ni kwamba ipo, na haipo tu kwa mutazawijin, hapana, ipo kwa wanawake. Ndio maana usiwabanii, adinu yusrun. Dini ni nyepesi jamani, msije mkatie mikazo ikaja kuwashinda. Insha Allah tutosheke nayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.